GSM Group Limited. Na ikumbukwe kwamba siku ya tarehe 2 tulikuwa tuko Morogoro tukiwa tuko kwenye maandalizi ya mkutano mkuu ule wa vilabu ambao ulifanyika tarehe 3 pale Morogoro. Kwa hiyo tulipokea barua tarehe 2, nafikiri tukawa na mkutano mkuu tarehe 3. Baada ya hapo tukawa tumerudi Dar es Salaam. Nafikiri baada ya kurudi Dar es Salaam tukaweza kukaa chini, mimi binafsi kwa kushirikiana na wasaidizi wangu, tukawa tumeweza kuijibu kwa vipengele vyote ambavyo wao walivyotaka ufafanuzi. Vilikuwa vipengele visipungua 6, na kwa uweledi mkubwa Simba akiwa kama ni sehemu ya bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha vilabu, Simba akiwa ni mmiliki mmojawapo. Kwa hiyo tulikuwa tuna wajibu wa kuweza kuwafafanulia kile ambacho walitaka ufafanuzi kuhusiana na huo mkataba wa shirikisho la mpira wa miguu na GSM. Kwa hiyo kama bodi tuliweza kuwajibu kwa mazingatio ya barua yao jinsi ambavyo walivyotaka hayo maelezo, walivyotaka ufafanuzi.
Na sio baada ya mmefanikiwa kujibu barua hiyo, lakini kimsingi hoja ya Simba ina mashiko kwa matakwa ya kikanuni.
Sasa mimi siwezi kwenda huko, siwezi kwenda huko kwa sababu Simba walitaka ufafanuzi na sisi tumewapa ufafanuzi. Kwangu mimi inatosha, na ufafanuzi tuliowapa ni ufafanuzi wa kikanuni, ni ufafanuzi wa taratibu. Huko kwenye mpira, mpira wa miguu unaongozwa na kanuni. Kanuni ndiyo msaafu, kanuni ndio mwongozo. Hakuna jambo lolote tutakalofanya katika mpira wa miguu lisiwe sehemu ya kanuni zetu ambazo kila msimu tunakuwa tunazipitisha. Kwa hiyo barua tuliyoipokea kutoka Simba tumeweza kuijibu kwa mazingatio ya kanuni tulizokuwa nao. Vipengele vyote ambavyo walitaka ufafanuzi tumeweza kuvijibu. Kitu ambacho nimesikitishwa sana kama mtendaji, kitu ambacho nimefadhaishwa sana kama mtendaji ni kitendo cha barua ya Simba waliotuandikia kuweza kuishare kwenye mitandao.
Ndio.
Ni kinyume kwa kanuni tulizokuwa nazo za maadili, ni kinyume kwa kanuni tulizokuwa nazo za kinidhamu, lakini ni kinyume pia hata kwa kanuni ambazo zinasimamia na kuongoza ligi. Isitoshe, tunazungumzia jambo la kimkataba. Jambo la kimkataba lina pande mbili. Wapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kushirikiana na bodi ya ligi, lakini upande mwingine wako co-sponsor wetu ambao ni GSM Group Limited. Na jambo linapokuwa la kimkataba, tafsiri yake ni kwamba halitakiwi kutoka nje isipokuwa kwa kuridhiana wale ambao ni sehemu ya huo mkataba.
Mkataba.
Ndio maana nimetangulia kusema kwamba mimi nimesikitishwa sana kwa kiongozi mkubwa wa klabu kubwa kama Simba ambayo inatakiwa iwe mfano kwa vilabu vingine, inatakiwa iwe mfano kwa vilabu vingine ambavyo ni sehemu ya ukuaji, ni sehemu ya mpira wa Tanzania, kuweza kuona barua yao inakuwa shared public kwenye magrupu, no kuweza kuona klipu hizo za kiongozi mkubwa wa klabu kubwa akiweza kuongelea jambo ambalo aliomba ufafanuzi wa kikanuni kabisa na amejibiwa kikanuni kabisa kwa mazingatio hayo ya kanuni na utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa jambo ambalo aliomba ufafanuzi amepata ufafanuzi, and then anatoka public, anaweza kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, anaweza kushare kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kwetu sisi kama bodi limetufadhaisha, kwetu sisi kama bodi limetusikitisha. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba wajibu wetu kama bodi tumeweza kufanya wa kutoa maelezo, wa kutoa ufafanuzi wa huo mkataba ambao ni haki yao ya msingi kabisa. Mimi nafikiri walitumia haki yao ya msingi kabisa kuomba kutaka Kuelezewa, kuomba ufafanuzi wa jambo hilo la kimkataba, na bodi kwa kuwa tuna mandate hiyo, tuna mamlaka hiyo, tuliweza kuwafafanulia kwa vipengele vyote ambavyo walivyoomba. Lakini jambo la kusikitisha, labda inawezekana labda majibu yetu hawakuridhika nayo ama wameridhika nayo, lakini waliona kuna faida labda nyingine, au labda sasa sijui. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ni jambo ambalo halipendezi, ni jambo ambalo liko nje ya utaratibu tuliojiwekea wa kikanuni, utaratibu wa zile kanuni zetu za maadili, kanuni zetu za kinidhamu. Ni jambo ambalo halitakiwi na halitakiwi kupewa nafasi kabisa, lakini wenzetu wameweza kufanya hivyo. Sasa sijui wana nia gani, wao wenyewe ndio wanajua.
CEO wa bodi ya ligi, shukrani sana Almas Kasongo, tusimamie hapo. Shukrani, asante.
Okay, shukrani.
Naam, haya. Naam, ni CEO wa bodi ya ligi huyu Almas Kasongo akijumuika nasi kunako Uhuru Sports usiku moja kwa moja. Umetoka kumsikiza hapo ufafanuzi aliotoa na kwamba tayari bodi ya ligi nchini Tanzania TPLB imekwisha iandikia Simba Sports Club na ikiwaeleza ufafanuzi wote ambao Simba kimsingi waliuhitaji na ni haki na ni matakwa ambayo yametekelezwa kikanuni. Nasikia bana.
Lakini sasa ili tuende sawa, hebu ivute sasa ile sauti.
Asante Mheshimiwa Shangazi kwa ujumbe. Hii kitu haiko clear, but kwa kifupi ile barua ambayo tumetuma tarehe 2, it's straightforward. Hatuwezi kuanza utekelezaji wowote mpaka tupate ufafanuzi, na hadi sasa hatujapata. Tumelazimishwa kupokea zile nembo na kadhalika. Siku 2-3 kabla ya mechi kuna kikao cha maandalizi. Bodi ya ligi ndo wanaendesha kikao, wanaitisha vilabu vyote. And this time normally natuma vijana wangu, this time nimeamua mimi mwenyewe nitaenda pamoja na wanasheria to make sure and to make it very clear until we have clarity on the concerns that we've raised, hatutatekeleza kile ambacho wameandika. Kikanuni wanaweza kutufine milioni 3 1, 2, 3 times, na maamuzi ya mwisho kabisa ni kutushusha daraja. So if we need to be fined, it's fine, but it's a matter of principle and ethics.
Kama ulivyomsikia, huyo ni CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akitoa ufafanuzi juu ya maelekezo ambayo yametoka TFF ya wao kuvaa nembo ya GSM, lakini kama alivyosisitiza kwamba klabu ya Simba hawapo tayari kufanya hivyo mpaka watakapopata ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na hilo. Na umekuwa mjadala mkubwa sana mitandaoni na wengi wakihoji inawezekanaje Adidas na Nike wakakaa sehemu moja, wakimaanisha kuwa GSM ni msambazaji wa jezi za Yanga, Vunja Bei ni msambazaji wa jezi za Simba. Inawezekanaje wawili hawa wakawa wote?